Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu,
Na nguvu ndio inayokutafsiri, sio maneno ya mdomoni kwamba nimeokoka. Nguvu ya wokovu ndio itakayosema huyu mama ni wa rohoni, huyu kijana ni wa rohoni, huyu baba ni wa rohoni, huyu binti ni wa rohoni. Sio maneno, nguvu. Ufalme wa Mungu sio katika maneno, bali katika nguvu. Na wenye nguvu limenionyesha namna ambavyo nimekwama kwenye maisha yangu ya kiroho na kimwili. Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu nanyenyekea kwako. Wewe unanijua, unanijua vema. Ee Bwana, unayajua maisha yangu, unajua mapito.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Jana tuliishia kwenye kipengele cha kufahamu hekima na maarifa, na nilikusomea na nilikutajia vifungu vingi sana. Mwalimu, kwa nini tumekaa sana kwenye hivyo vipengele vinne? Kwa sababu tunagusa utu wa ndani. Mtu akishabadilishwa ndani, yale matokeo tutayaona nje. Na ndio maana Roho Mtakatifu anatupa mzigo sana kwenye hili eneo. Ngoja nikupeleke kipengele kingine. Kwenye kipengele cha ufahamu tuligusa sana jana, na tunaweza kuzungumza hapo hata siku 8. Kunapozungumza masuala ya ufahamu, ni mambo ya muhimu mno, mambo ya muhimu mno. Na niliweza kukueleza kiwango cha maisha ambacho unaomba mbele za Mungu, iwe ni kiwango cha maisha ya kiroho au kiwango cha maisha yoyote yale ya kiuchumi, ya kihuduma, huwezi kuwa nayo kama ufahamu wako haujatengenezwa kwa kiwango cha kubeba hayo maisha. Huwezi kuwa nayo. Narudia tena, huwezi kuwa nayo. Na nilikujengea msingi kwenye maandiko mengi sana, nikakupa na mfano wa Nebukadreza, Mungu alipobadilisha moyo wake. Nikakwambia moja ya kitu kilikuwa kinabadilishwa ndani yake, Biblia inatuonyesha ni fahamu zake. Ndio maana ile mistari ya mwishoni inasema alipoinua macho yake kutazama mbingu, fahamu zake zikamrudia. Hasemi fahari na ufalme vikamrudia, fahamu kwanza zikamrudia. Ufahamu ulipomrudia ndipo fahari na enzi na ufalme vikamrudia. Maana yake kuna maisha hayawezi kuja kwako kama ufahamu wa kuyaleta hayo maisha haupo ndani yako. Na nikakueleza ndio maana ni muhimu sana kuombea fahamu zetu sana. Na nikakuonyesha kwenye kile kitabu cha Wakolosai 1:9-10 kwa nini Paulo akiwa gerezani wakati anaandika huo waraka aliweza kuambia kanisa la Wakolosai kwamba tangu siku ile tuliposikia, tulipopata habari kuhusu hili, hatuachi kufanya dua na maombi. Na anaeleza lengo la maombi waliokuwa wanafanya, Anasema ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Alafu anasema mkijazwa hayo ili muenende. Muenende. Sasa angalia lile neno muenende, maana yake ili muwe na mfumo wa maisha sawa sawa na wajibu wenu kwa Bwana. Ili muenende sawa sawa na wajibu wenu kwa Bwana. Alafu anasema mkimpendeza kabisa na kuzaa matunda katika kila kazi njema. Kwa hiyo unagundua haijalishi unaomba kiasi gani kwamba Mungu nisaidie nikuzalie matunda. Mungu atakachofanya cha kwanza ni kukujaza ufahamu, atakujaza maarifa ya mapenzi yake na hekima yote. Ili akishakujaza hiyo, hivyo ndivyo vikusaidie sasa kuenenda sawasawa na wajibu wako kwa Bwana. Kwa sababu ndani ya maarifa, ndani ya ufahamu, ufahamu wa rohoni utajitambua, utajijua wewe ni nani. Lakini utamjua Mungu zaidi. Lakini utajua ni nini unapaswa kufanya. Na namna ya kutenda itakuwa imefichwa ndani ya maarifa yake aliyokujaza. Na namna ya kujidhibiti wakati unafanya hayo yaliyo ya Mungu yatakuwa yamefichwa kwenye hekima yake. Ndio maana haijalishi umekuwa mtumishi namna gani, ukikosa hekima utumishi wako unakuwa mbaya. Kwa sababu hekima ndio inakusaidia. Hata ukiwa na manguvu mengi, hekima inakusaidia wapi pa kutumia nguvu, wapi usitumie. Hekima inakusaidia nini ufanye, nini usifanye. Ukiona umejiachia huru, unafanya kila kitu, kila kitu wewe unafanya, ujue hekima umekosa ndani ya maisha. Na ukikosa hekima, maana yake hakuna utakachokijenga. Ndio maana kwa mwanamke Biblia inasema mwanamke mwenye hekima anafanya nini? Mwanamke mwenye hekima anafanya nini? Mwanamke mwenye hekima anafanya nini? Anaijenga nyumba yake. Kwa hiyo ukizungumza masuala ya ujenzi yanahitaji hekima ndani yake. Ndio maana kwa hekima Mungu aliibuni misingi ya nchi. Kwa hekima wafalme wanatawala. Amen, amen. Na nilikueleza vitu vingi sana ambavyo siwezi kurudia. Na nikasema ni muhimu sana kuomba, kuombea ufahamu wako, kuombea hekima, kuomba juu ya maarifa. Ni muhimu sana kuomba, kwa sababu moja ya kitu kinachovurugwa katika siku za mwisho ni ufahamu. Na nilikueleza madhara ya ufahamu kuvurugwa. Si tu kwamba hutaishi maisha ambayo Mungu alikukusudia, lakini jambo lingine, imani yako inaweza ikatindika. Kilichomsaidia Ibrahim imani yake isitindike, hata alipofikiri juu ya mwili wake, alipofikiri juu ya tumbo la Sara, Biblia inasema akajitia nguvu kwa imani. Alafu mstari niliokusomea jana unasema huku akijua, huku akijua, huku akijua. Lile neno akijua linazungumza masuala ya ufahamu aliyokuwa nao Ibrahim. Huku akijua hakika ya kwamba Mungu aweza kufanya. Maana yake Ibrahim alikuwa na ufahamu wa kutosha juu ya uaminifu wa Mungu. Kwa hiyo si tu kwamba aliamini, lakini alikuwa anajua kwamba Mungu aweza kufanya. Ufahamu wake unamwambia kwamba Mungu aweza kufanya. Aweza kufanya. Mazingira ya nje yanamfikirisha, lakini hakusita kwa kutokuamini, huku akijua ya kwamba Mungu aweza kufanya aliyoahidi.
Kwa hiyo ufahamu ni kitu muhimu sana. Ndio maana kwenye Mithali anasema utafute ufahamu kama hazina iliyositirika, kama hazina iliyofichwa. Anasema utafute ufahamu kama hazina iliyofichwa, iliyositirika. Ukisoma kwenye Biblia yako kwenye kitabu cha Waefeso utasikia anakwambia maombi ambayo alikuwa anakiyaomba pia Paulo. Anasema Bwana awajalie ninyi roho ya nini? Roho ya hekima na roho ya nini? Ya ufunuo katika kufanya nini? Katika kumjua Bwana. Umeelewa? Roho ya hekima na roho ya ufunuo. Ukizungumza roho ya ufunuo, unazungumza ufahamu wa juu sana unaofunua mambo yaliyofichika. Roho ya ufunuo, revelation. Sababu unapozungumza ufunuo unazungumza revelation. Revelation ni ufahamu wa juu sana unaoyafunua mambo yaliyofichika. Ndio maana akisema roho ya ufunuo anazungumza roho ya ufahamu wa juu sana wenye kuyafunua, wenye kuyaelewa mambo yaliyofichika. Mtu anaposema huu ni ufunuo, maana yake analeta kitu usichokijua ambacho yeye kakijua, lakini ni kitu kilichokuwa kimefichwa. Amen, watu wa Mungu. Amen, watu wa Mungu. Anaposema Roho Mtakatifu amenifunulia, maana yake amemletea ufahamu wa kujua yaliyositirika ambayo akili ya mwanadamu isingeweza kuyajua. Huo ndio unaitwa roho ya ufunuo. Na ndio maana kule mbele anasema katika kumjua yeye. Unagundua hata kumjua Mungu kunahitaji roho ya hekima, kunahitaji uwe na ufunuo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, jambo lingine ambalo tuendelee nao leo na lingine la pili, alafu tuweze kuomba. Na ni muhimu sana unisikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, kuna mambo haya natamani niyamalize leo ili siku ya kesho tuweze kuendelea na mambo mengine zaidi. Kwa Roho Mtakatifu tumeona kwamba anashughulika na mifumo, alafu anashughulika na kitu kingine kinaitwa, anakiita ufahamu, maarifa au hekima pia. Amen. Lakini jambo lingine ambalo Roho Mtakatifu anashughulika nalo ili kukufanya upya ni tabia, au tuseme tabia ya asili, au sema asili. Unaweza kuandika tu asili au tabia ya asili. Tabia ya asili. Hivi ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu huwa anashughulika navyo. Tabia ya asili. Tabia ya asili. Unapozungumza tabia ya asili, imegawanyika kwenye makundi mengi sana. Tabia ya kwanza ya asili kiroho ni tabia ambayo ulikuwa nayo kabla hujaokoka. Ile tunaita tabia ya asili, yaani mwenendo wa zamani. Tabia ya asili, tabia uliokuwa nayo kabla hujaokoka, kabla ya kuzaliwa mara ya pili. Kama uko humu ndani hujaokoka, manake tabia ulionayo mpaka sasa, hiyo inaitwa tabia ya asili. Tabia uliokuwa nayo kabla hujaokoka inaitwa tabia ya asili. Amen. Mgawanyo wa pili, tabia inayotengenezwa, yani umezaliwa nayo. Unajua tabia uliyokuwa nayo kabla ya kuokoka sio zote unakuwa ulizaliwa nazo. Nyingine ulizipata kwenye makundi, Nyingine kutokana na maeneo uliyokuwa unaishi, nyingine kutoka kwa marafiki. Sasa tabia uliyokuwa nayo kabla hujaokoka zinakuwa nyingi. Ndani yake kuna tabia za kuzaliwa nazo, kuna tabia za kuathiriwa na makundi ambazo hizo tunaziita, Kiswahili hakijatenganisha, lakini Kiingereza kimetenganisha. Lakini tabia inayojengwa kutokana na maadili, tabia inayojengwa kutokana na nini? Maadili inaitwa habit. Kuna vitu viwili tofauti, kuna habit, kuna character, kuna behavior. Sasa habit kwenye Kiswahili tunasema mwenendo. Mwenendo ni tabia inayojengwa kutokana na maadili ya eneo husika, na ndio maana inatengeneza mfumo wa maisha. Mwenendo. Amen, amen. Nimeeleweka watu wa Mungu? Sasa unisikilize. Kwa tunapoangalia tabia za asili, kuna tabia ambazo ulikuwa nazo kabla hujaokoka. Kabla hujaokoka ulikuwa muuni, ulikuwa mwizi, ulikuwa muongo, ulikuwa mlevi. Sawa. Ulikuwa sio mwaminifu kwa chochote, yani sio mwaminifu. Sio mwaminifu kwenye hela, sio mwaminifu kwenye, yani kwa chochote, yani sio mwaminifu hadi kwenye maisha yako. Ulikuwa sio mwaminifu kabla hujaokoka. Hasa ukishaokoka, zile tunaanza kuziita ni tabia za asili, mwenendo wa zamani. Na ukiokoka, hizo tabia, roho yako imeokoka. Kumbuka hizo tabia ziko sehemu mbili, kwenye moyo wako na kwenye mwili wako. Roho imeokoka, lakini tabia ziko sehemu ngapi? Kwenye moyo wako na kwenye mwili wako. Sasa ukisha kuokoka, Roho Mtakatifu anachoanza kukifanya ni kuanza kushughulika na hizo tabia. Unapomruhusu na unapokubali kufanywa upya, moja ya kitu atakachoshughulika nazo ni hizo tabia za asili. Kwa hiyo ukikoma ile process ya kufanywa upya, haijalishi umekaa kwenye wokovu miaka mingapi, kuna tabia ulikuwa nazo kabla hujaokoka, unaweza kuwa nazo hata ukiwa ndani ya wokovu. Na madhara yake ni makubwa, nitakuonyesha. Na ndio maana leo tuna kanisa lenye rangi tatu tatu au nne nne. Kwa nini? Kwa sababu process, mchakato wa kufanywa upya umekoma. Na ule mchakato ukishakoma, zile tabia ulikuwa nazo kabla ya kuokoka huwa zinarudi kwa nguvu kwenye maisha. Ulikuwa muongo, uongo unarudi. Tena zinarudi kwa nguvu sana. Na ndio maana kufanywa upya ni muhimu sana, hasa kwenye kipengele cha tabia za asili. Na hizi tabia zinazuia mambo mengi mno. Kwa hiyo kuna tabia nyingine ya asili ambayo tunasema umezaliwa nayo. Hasa hii tabia ambayo mtu anakuwa amezaliwa nayo, hii inapita kwenye wale wataalamu nafikiri watakuwa wanaelewa. Kuna vitu vinaitwa genetics. Kwa mtu amerithishwa tabia alizokuwa nazo baba tunaziona kwa mtoto. Hasa hizo nazo ni tabia za asili. Baba alikuwa mlevi, unashangaa na katoto nako kanatamani pombe, bado hata kajaanza kutembea. Akisikia harufu ya pombe kana tabia ya asili. Hasa hizo tabia unaweza ukaokoka. Hujai kuona tutoto twa namna hiyo? Mwe mnachunguza nyinyi wa mama. Unajaribu kuangalia mume wako ana tabia gani, afu kaone katoto kakiwa na miaka 4 tu kanaanza kuonyesha tabia gani. Unashangaa mmepita kilabuni, Katoto anasema mama, mpaka kwa mtoto. Hizo ni tabia za asili, amezaliwa nayo. Na tabia hizi nyingine sio tu zinalisishwa, nyingine zinatengenezwa toka mtoto akiwa tumboni. Mama mwenyewe anaweza akamtengenezea tabia mtoto kwa vitu anavyovifanya mimba ikiwa ndani yake. Mtoto huwa na uwezo wa kuathirika. Maeneo unayokaa, maeneo unayoenda, vitu unavyosikia, vitu unavyoona vinaweza kuingia ndani ya mtoto. Na ndio maana sio mama wengi huwa wanakumbuka siku alipokuwa amepata ujauzito wa kuzaa huyo mtoto, alikuwa anapita maeneo gani, alikuwa anaongea nini, alikuwa na hali gani moyoni, alikuwa anajisemea nini, alikuwa anasikia nini. Hasa ukiingia kwenye maombi, muombee mtoto wako, anaomba tu matokeo yaliyoko juu, anasahau yeye akiwa amembeba mimba huyu mtoto, ni vitu gani aliviruhusu kupita vikaenda kwa yule mtoto. Na kiroho vina nguvu sana, vina nguvu kubwa. Okay, ngoja nikusomee maandiko haraka haraka. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Andika haraka haraka hii mistari. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili, ule mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Andika hiyo. Lakini andika pia Nyakati wa kwanza sura ya 4. Nyakati wa kwanza sura ya 4. Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 11. Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 11. Umeshaandika? Umeshaandika? Sasa hebu tusome kwa pamoja. Kama una Biblia yako fungua, twende kwa pamoja. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mwanadamu mwenye tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo changamoto moja, tabia ya asili inapokuwa na nguvu ndani yako, inazuia mambo ya Roho wa Mungu kuingia ndani yako. Unaweza kusikia mtu anakuambia nikisoma Biblia sielewi. Mwingine anakuambia natamani sana kuwa na ufahamu wa rohoni, lakini si. Biblia inasema wala hawezi kuyafahamu. Kitu gani kinamkwamisha? Tabia za asili. Haleluya. Tabia ya asili. Yaani umo kanisani na unaweza ukawa mpaka mtumishi, tabia ya asili ikakukwamisha. Anaposema hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, mambo ya Roho wa Mungu ni mengi. Roho wa Mungu ndiye anayeachilia nguvu ndani yetu. Roho wa Mungu. Lakini Roho wa Mungu ndiye ambaye anaachilia ufahamu pia ndani yetu. Roho wa Mungu anatakasa. Roho wa Mungu anatuongoza. Sasa tabia za asili zinapopata nguvu ndani yako, moja ya kitu kitakachokwama ni mambo ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anayetufundisha kuomba. Mtu mwenye tabia ya asili, mambo ya maombi maombi kwake ni mzigo mzito sana. Ni ile tu kwamba hana namna, lakini hawezi kufurahia kuomba.
Kinachomfanya aone mzigo mzito na mateso, kuna baadhi ya vitabia kule ndani havijafa, havijaondolewa. Kwa mambo ya maombi yanakuwa ni mzigo kwake. Kwa mambo mengi ya Roho wa Mungu hayawezi kushuka kwenye maisha yake. Roho wa Mungu ndiye anayetubariki, anaachilia baraka. Kwa hiyo baraka utazikosa kwa sababu ya tabia za asili. Roho wa Mungu ndiye anayetupa amani. Roho wa Mungu ndiye anayetubadilisha kutoka utukufu hadi utukufu. Haleluya. Mnanisikia watu wa Mungu? Sasa tabia za asili zinakuzuia usipokee. Biblia inasema hawezi kuyapokea. Maana yake sio kwamba Mungu hatayaleta, atayaleta, lakini hutayapokea. Roho wa Mungu ndiye anayeachilia uzima kwenye roho zetu. Roho wa Mungu ndiye anayeachilia uzima kwenye miili yetu. Biblia inasema ikiwa Roho wake yule aliyemfufua Yesu anakaa ndani yenu, atahuisha na miili yenu iliyo katika hali ya nini? Hali ya kufa. Neno kuhuisha maana yake atarejesha uzima, maana yake ataifanya upya hiyo miili yenu. Maana yake kama mwili umebeba magonjwa, Roho wa Mungu huwa anaondoa magonjwa na kuleta uzima. Kama mwili umebeba roho ya mauti, Roho wa Mungu anaondoa roho ya mauti na kuleta uzima. Tunapozungumza habari ya roho ya mauti, unaweza usione kwa macho hivi, lakini unagubikwa na nguvu za mauti, unashambuliwa na magonjwa ambayo unaweza kufa wakati wowote, lakini unakutana na visa vya ajali, visa mbalimbali ambavyo vinaweza kukuondoa saa yote. Kumbe kisa umefunikwa na nini? Roho ya mauti. Sasa roho ya mauti inaweza ikaleta uharibifu mkubwa sana hadi kwenye mambo ya ndoa. Kuna ndoa zinakufa sababu ni mauti tu iliyoko juu ya mwanandoa mmoja wapo. Inaweza ikaua maisha yako, roho ya mauti. Kwa mfano, kwa binti ikikaa kwenye lango la kuolewa, kila mchumba anayekuja kukuchumbia lazima akuache tu, kwa sababu hakuna namna. Na kwa kijana ni hivyo hivyo, kumbe ni mauti. Sasa Roho Mtakatifu yeye ni mbeba uzima, ndio maana anaitwa Roho wa uzima, Roho wa milele. Sasa kama ni mbeba uzima, anapokuja ili akuletee uzima kwenye maisha yako, moja ya vitu vitakavyomzuia usione uzima ni tabia za asili. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, ngoja tusome kwenye Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 9 hadi wa 11. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi, akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na ungenibarikiwa kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Naelewa huyu kijana amezaliwa, amefanikiwa, anapata heshima mbele ya ndugu zake. Yaani ukimwona kwa nje ni kama amefanikiwa, lakini anaonyesha maisha yake yote alikuwa mtu wa huzuni tu. Yaani hakuna kinachompa faraja wala furaha. Maisha yake yamejaa huzuni. Maisha yake yamejaa huzuni. Kwa hiyo ungemkuta ni mtu anatembea kwa huzuni namna hii. Lakini unapofuatilia unagundua hii huzuni haijatokea tu mahali popote, imetokea kwenye asili ya kuzaliwa kwake. Akiwa tumboni hakukuwa na shida, lakini siku mama yake anamzaa, alimzaa kwa huzuni. Na ndio maana akamwita jina lake Yabes. Jina limebeba haiba, jina ni lango. Jina linaweza pitisha tabia.
Ndio maana unaweza kumuita mtoto jina la shangazi yake na tabia ya shangazi yake ikapita, kwa sababu jina ni lango. Ndio maana jina linaweza likachafuliwa, jina tu likachafuliwa na maisha yako yakakwama. Wanaokuchafua wala hawajawahi kukuona, wamesikia tu habari kwa mtu, alafu wanaanza kutangaza mtaani, wanalijua tu jina lako, likichafuliwa na maisha yako yanaweza kukwama. Ndio maana hata mtu akitaka kukuroga, mganga atakachohitaji cha kwanza, nipe jina lake. Jina lake anaitwa nani? Kwa nini anataka jina? Kwa sababu jina ni lango. Jina, nyuma ya jina kumebeba nguvu. Ndio maana kabla Yesu hajazaliwa jina lilitangulia. Sasa angalia, huyu mama anampa jina mtoto ataitwa Yabes. Kwa nini aitwe Yabes? Kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyu mtoto anaanza kukua, maisha yake yote yamefunikwa na nini? Na huzuni. Anaendelea kukua, maisha yamefunikwa na huzuni. Anakuwa, maisha yamefunikwa na huzuni. Kumbe shida iko kwenye jina. Na hilo jina lilipateje? Asili ya kuzaliwa kwake. Kuna asili ya kuzaliwa kwake. Alivyokuwa anazaliwa, alizaliwaje? Kwa hiyo ile asili ikawa inamkwamisha. Na ukitaka ujue alikuwa anampenda Mungu, angalia maombi anayoomba. Angalia baada ya kugundua kwamba pamoja na kwamba anapata heshima hakuridhika. Wengine hapa ukishapata heshima, ukapata cheo, ukawa mhubiri, ukawa mtumishi, ukawa mwalimu wa neno la Mungu, ukawa mwombaji, basi unaridhika. Kumbe kuna mambo mengi kwenye maisha yako yamekwama. Mtu anaridhika tu. Kwa nini? Kwa sababu anaomba. Kwa nini? Kwa sababu ni mtumishi kanisani. Kwa nini? Kwa sababu ana cheo. Anaridhika. Lakini tabia za asili zitakukwamisha. Hutakuwa na maisha yenye furaha. Kwa sababu kuna vitu vitazuiliwa kuja kwenye maisha yako. Haleluya. Hasa Roho Mtakatifu akishaona hivyo, anaanza kudili na haya, kushughulika na asili, kushughulika na tabia za asili ambazo nyingine zilitengenezwa ukiwa tumboni. Kuna maroho unaweza kufikiri haya mapepo yananisumbua sana, haya maroho yananifuatilia sana, yanapambana na mimi kwenye ulimwengu wa roho. Kila nikilala naota ndoto za ajabu ajabu. Kumbe kuna maroho yamepita kwenye asili, yalipata mlango siku unazaliwa, ile siku ya kuzaliwa na siku mama yako anakutoa tumboni, unaiona hii dunia namna hii, ndio siku ile ile alipata mlango. Hayo tunaita maroho ya asili. Ni maroho kabisa yanasimamia. Kuna maroho yanasimamia mpaka siku za kuzaliwa za watu. Yapo maroho ya namna hiyo yanasimamia siku za kuzaliwa za watu, na yanamfanya huyu mtu siku zake zote ziwe na uchungu mzito, kwa sababu yanasimamia siku alipozaliwa. Ni maroho yako, au tunaita maroho ya asili. Hayo maroho ya asili ni nini mwalimu? Ni maroho yale yale ya mashetani, lakini maroho ya asili yanasimamia. Mahali pengine niliwapa watu ushuhuda juu ya binti mmoja, alikuwa anatokea kabila moja hivi. Yule mtoto alizaliwa na mimba ikiwa tumboni. Wale ndugu wa baba yake wakawa wamekaa kikao pamoja na baba yake kwamba hatutaki kuendelea kuwa maskini, tutafute utajiri kwa gharama yoyote. Wakati wanapanga kutafuta utajiri, wakaenda kwa mganga wa kienyeji. Walipoenda kwa mganga wa kienyeji, wakaenda kwenye madhabahu zile za miungu. Mganga amekuja pale, wako kwenye zile madhabahu wanazungumza, hizo madhabahu sasa za ukoo husika, wanazungumza, wanazungumza. Ndipo mganga akapandisha mashetani yake, akatoa unabii, akasema kwenye nyumba hii ya huyu kaka yenu atazaliwa binti. Huyo binti hakikisheni mnaniletea. Huyo binti ndio aliyebeba nyota ya kuwafanya wote muwe matajiri. Unabii ukatoka, mimba haijatungwa. Mimba ikaja kutungwa. Ilipotungwa, Inaendelea kukua, kumbe yule mama mwenye hiyo mimba alishapata hiyo habari. Wakina baba mdogo wanasubiri tu mtoto azaliwe wampeleke wapi? Kwa miungu. Mama akaamua kusafiri, akaenda kujifungulia mbali, yani akaenda kumzaa mtoto mbali na mkoa husika, mbali na eneo husika, akaenda mbali. Alipozaa, wakati anazaa, kumbe na dada yake naye alikuwa anazaa. Dada yake amezaa mtoto wa kiume, yeye akazaa mtoto wa kike. Wakaswitch. Alipogundua dada yake amezaa, walipishana tu nafikiri siku mbili au tatu. Akachukua mtoto wake wa kike akaenda kumpelekea dada yake. Dada yake ameolewa kwa Waislamu na yeye ni Muislamu. Akachukua mtoto wa kiume ndiye akarudi naye nyumbani. Anafika tu kwenye ardhi ya nyumbani, wakina baba mdogo wote wamekusanyika. Wanasema tumekuja kumuona mtoto wetu. Waliposema tumekuja kumuona mtoto wetu, anawaambia huyu hapa. Wanamtizama tu akasema sio huyu wewe, mtoto wetu yuko wapi? Mtoto wetu ni wa kike, sio huyu, ni wa kike, yuko wapi? Yule mama akakomaa akasema ndio huyu. Ndio huyu. Ndoa ikavunjika kuanzia pale. Baba wa watu na akina baba mdogo wote wakasema hatukutaki sasa, umetuharibia mipango. Mama wa watu akakimbia akaondoka na yule mtoto wa kiume. Lakini kukua kwake kulikuwa kwa shida sana. Akawa na manguvu mengi ya giza, akiwaza kwamba fulani atakufa kesho, kweli lazima afe. Nguvu alizokuwa nazo huyo binti. Lakini maisha yake yakawa mabaya sana. Ukimtizama kwa nje ana sura nzuri kweli kweli, lakini hawezi kuolewa, hawezi kukaa na mwanaume. Maisha yake yakawa machungu. Sasa habari ya kule wale waliokuwa wametoa wamekubaliana na miungu, ikabidi baba ndiye ajitoe, baba mzazi wa binti. Mpaka kesho hapa ni kama mtoto mchanga, panapiga hivi, alafu hatoki nje, wanamfunika na mablanketi, anakaa ndani muda wote. Lakini akina baba mdogo matajiri kweli, wana fedha nyingi. Sijui umeelewa. Sasa angalia kilichokuwa kinamsumbua yule dada. Vile mimba ilitungwa, alafu mimba kabla haijatungwa alishawekwa wakfu kwa miungu. Kwa hiyo mimba inakuwa ikiwa chini ya uangalizi wa maroho ya mashetani. Anakuja kuzaliwa yuko chini ya usimamizi wa mashetani. Na ninapokutana naye namuombea, analalamika ameokoka saa hiyo na yuko kanisani, lakini hali yake ilikuwa mbaya, kwa sababu yale sio maagano ya kawaida. Mnajielewa ninachosema? Mwalimu, unatuambia nini? Nazungumza juu ya asili yako. Wewe ulizaliwaje? Kwa hiyo kuna asili ya kuzaliwa, na mifano ni mingi sana, muda hautoshi ningeweza kukwambia. Kulichangamana na uovu ndani yangu. Kwa hiyo nikazaliwa nikiwa nimebeba na chembe chembe za uovu tangu tumboni. Huyu anayeomba hapa ni Masihi wa Bwana, pakwa mafuta huyu aliyekuwa akimfurahisha Mungu. Kisoma kwenye theolojia wanasema huyu ilimtesa sana. Unaona anafanya dhambi mpaka anaua. Kwenye toba unaona akilalamika akimwambia Mungu kwamba naliumbwa katika hali ya uovu. Kwa hiyo amechunguza, amerudi mpaka akiwa tumboni. Huyu mtu alikuwa viwango vya juu vya kiroho. Yaani macho yake yalifunguka mpaka akajiona wakati anatungwa mimba kuna jambo alikukaa sawa. Sio viwango vya kawaida hivi. Wakati anashughulika na ile nguvu ya dhambi, Hii nguvu ya uovu haijaanzia huku. Tangu ningali tumboni naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Maana yake hata hii mimba haikupaswa kuwepo, ilichukuliwa kimakosa. Haleluya. Sasa unamuona mtu wa namna hiyo anaomba yale maombi. Wale wanaofuatilia wanajua ndio mtu pekee hata wakati anakufa, pamoja na kuwa na heshima kubwa mbele za Mungu, lakini alikufa akiwa amedharaulika sana. Kafuatilia uone. Walifika mahali hata watoto wake tu hawezi kumsikia. Hata wakati wa kulisisha ufalme ilikuwa changamoto kubwa. Maana hata mtoto wake tu wa kumzaa aliwahi lala na wake wadogo wa Daudi, masuria wa Daudi. Sababu alishauriwa kalale na wake za baba yako. Daudi yuko hai anaona. Lakini sio hivyo tu, watoto waliozaliwa baba mmoja wanabakana wenyewe na wanauana wenyewe. Amnoni akambaka dada yake, kaka mtu akajua, akapanga kumuua Amnoni. Wanauana, wanabakana na kuuana. Unafikiri Daudi alikuwa na maisha gani? Lakini sio hivyo tu, wakati amezeeka alizalaulika sana mpaka wazee. Kuna watu huwa watafakari ujumbe. Umewahi kujiuliza, mzee aliumwa ugonjwa ambao hauna tiba, ugonjwa wa kutetemeka, anasikia baridi akiwa mzee. Na baraza lake likakaa likasema hivi, tumletee binti mdogo. Binti mdogo maana yake nini? Awe anazini naye ili apate joto. Unaelewa maana yake walivyokuwa wamemdharau? Wanasema huyu mzee ni mzinzi tu, tunajua. Kwa hata tukimtafutia binti atakuwa anazini naye. Kwa yani walishaweka tiki kwamba Daudi ni mzinzi, muuni huyu, anachukuaga mpaka wake za watu. Tumtafutie binti katika hili taifa, tumletee awe analala naye. Lakini Biblia inasema Daudi mpaka anakufa hakuzini na yule binti. Hakuzini. Maana yake unagundua sio tu alitubu, lakini maisha yake yalibadilika. Hakuwa tayari tena kumkosea Mungu mara ya pili. Sasa sisi wengine kizazi chetu unatubu leo, kesho unarudi kwenye lile lile jambo. Na tunasahau hata ubaya wa dhambi. Sasa angalia, kwa nini unarudi saa nyingine? Kumbe kuna manguvu ya asili yanakudrive, yanakuendesha. Unampenda Mungu lakini asili yako ni ipi? Amen, amen. Amen, amen. Kwa ningekupa mifano mingi sana. Ningekupa mifano mpaka ya miji. Sababu wengine tukizungumza asili, anawaza tu labda unajua tabia za asili zinaweza zikatokana tu na vile nilivyozaliwa, na kuna tabia unaweza kubebeshwa kutokana na eneo unaloishi. Ndio maana mtu hapa, mimi nawaambia, kuna wengine hapa mkienda kuishi Kilimanjaro kule, ukaishi miaka 10 utakuja unaongea kama watu wa Kilimanjaro. Hujawahi kuona hicho kitu? Kuna watu wa Kilimanjaro hapa wameishi hapa miaka zaidi ya 20, wameshapoteza lafuzi ya Kilimanjaro. Kuna watu akienda kuishi kule Moshi, kila akizunguka hivi anasikia zile lafuzi lafuzi. I say Charlie, I say Charlie. Unashangaa naye ameshaanza I say Charlie. Nini? Tabia za kimazingira, asili ya mahali ulipokaa inaweza kuasili mtu. Asili ya maeneo. Ndio maana asili ya maeneo imefunga maisha ya watu wengi zaidi. Asili ya maeneo kabisa, mimi nakueleza, imefunga maisha ya watu wengi. Yaani mtu anakaa eneo hili na maisha yake yanafungwa kwa sababu ya asili ya ile eneo. Kuna tabia zinaanza kutokea ambazo hakuwa nazo alipokuwa anakaa mahali pengine, kwa sababu ya asili ya lile eneo. Hapo unaweza kaandika tu, muda wetu umeenda. Andika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 22. Wafalme wa Pili sura ya 2 Mstari wa 19 mpaka wa 22. Andika na Wafalme wa Kwanza 16:34. Wafalme wa Kwanza 16:34. Alafu andika na Yoshua 6 mstari wa 26. Yoshua 6 mstari wa 26. Hapo nakueleza juu ya asili ya ule mji ambao Elisha alienda kuweka chumvi kwenye vyanzo vya miji, kwenye vyanzo vya maji. Anasema ule mji ulikuwa unazaa nini? Mapooza. Sio watu wanazaa mapooza, mji unazaa mapooza. Lakini kwa nje umejengwa vizuri, una ramani nzuri. Lakini hasa wakati ukifuatilia kwa nini ule mji ulikuwa unazaa mapooza, unakuja kugundua kwenye Yoshua 6:26 ule mji unaozaa mapooza ulikuwa unaitwa Yeriko, ambao ulibomolewa na Yoshua akatamka laana kwenye ule mji. Akatamka laana. Tena unaweza kuandika na Yoshua, nafikiri hizo hizo zinatosha. Akatamka laana kwenye ule mji. Na alipotamka laana, na laana yenyewe ilikuwa hivi: mtu yoyote atakayetaka kujenga huu mji ataweka misingi kwa kuzaliwa, kwa kufiliwa na mtoto wake wa kwanza. Lakini akifiliwa na mtoto wake wa kwanza, akiendelea kujenga, atakapokuwa anajenga ukuta atafiliwa na mtoto wake wa ngapi? Wa mwisho. Kwa hiyo ilikuwepo laana. Hii laana haikuwa ndani ya watu, ilikuwa imeachiliwa kwenye ardhi, kwenye eneo, kwenye nchi, ndiko ilikoachiliwa. Sasa lile eneo limejengwa, watu wengine wamehamia pale, wameanza kuishi, wanaishi, wanaendelea na maisha. Lakini kitu kibaya zaidi, ule mji unaonekana mzuri, lakini ulikuwa hauzai, unazaa mapooza, unaua. Sasa Biblia inasema Elisha ndipo akatokea akaweka kwenye chumvi, akaweka kwenye vyanzo vya mto, akasema kuanzia leo hautazaa mapooza ewe mji. Mji ule ukapona. Hasa kujiuliza, umekaa umejenga nyumba, unakaa kwenye hiyo nyumba au kwenye hiyo ardhi uliyojenga, alafu tangu ulipojenga kwenye hiyo nyumba ndipo maisha yako yalianza kuharibika. Alafu unajaribu kutafuta, unatubu, unaomba rehema, unaomba nguvu za Mungu, au maeneo unayokaa unashangaa huna, yani ukija kanisani ndio unasikia roho ya maombi, ukirudi nyumbani kwako huna hata uwezo wa kuomba, yani hayakusupport kuomba, bila kujua asili ya hayo maeneo imekaa, tabia zilizoko hapo kwenye ulimwengu wa roho ni zipi, roho zinazosimamia hayo maeneo ni zipi. Kwa sababu ili uwe salama lazima uwe na nguvu ya kushinda roho zinazosimamia hayo maeneo. Kama huna hiyo nguvu huwezi kuwa salama. Na ndio maana nikakueleza sasa, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, unapofanywa upya, moja ya maeneo atakayoshughulika nazo ni tabia za asili ambazo nyingine umezipata kutokana na maeneo uliyoishi, nyingine umezipata kutokana na kuzaliwa kwako, nyingine umerithi kwa mababa na mabibi na mababu, umedhirisi. Ndio maana saa nyingine ukikasirika unasema anakasirika kama shangazi, afu unacheka, unafikiri kitu cha maana sana, kumbe wanakuambia una tabia ya asili ya shangazi yako. Nasema kwani shangazi alikuwaje? Kwani unafanana naye eti unacheka. Kumbe kiroho ni kitu kibaya, utakwama maeneo mengi. Hasa angalia, Roho Mtakatifu anapoanza kukubadilisha namna hiyo, kukufanya upya kwenye mambo ya kitabia, yeye anafanyaga nini? Anachofanyaga, anaanza kutufanya kuwa washirika wa tabia za uungu. Haleluya. Haui tu zile tabia, lakini huku ndani anaanza kutengeneza tabia za Mungu ndani yetu. Tabia za Mungu. Na moja ya kitu, ukiwa umeokoka na umeokoka muda mrefu na unamtumikia Mungu, moja ya kitu ambacho uwe unacheki sana ni tabia gani zinaumbika ndani yako. Hicho ni muhimu sana, kwa sababu anaanzaga kutengeneza tabia za Mungu ndani. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Fungua haraka haraka hapo. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Umeshapata? Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Mungu linasemaje? Petro wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, tena kwa hiyo, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Umeona Mungu anavyojua, anajua duniani kuna uharibifu, kuna mifumo mibaya. Sasa kitu gani kitatuokoa? Ametufanya kuwa washirika wa tabia za uungu. Kuna ahadi amezisema pale ambazo tunapozipokea hizo ahadi, ahadi mojawapo aliyosema kila anayemwamini Yesu Kristo atafanya nini? Nitawaletea msaidizi mwingine. Hii ni ahadi, sio ahadi? Ni ahadi kwa ajili ya nani? Ilikuwa kwa ajili ya wale na kwa ajili ya sisi tutakaoamini. Haleluya. Hiyo ni ahadi. Sasa zile ni ahadi ya thamani mno. Ahadi ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yako na kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo ni ahadi ya thamani. Anasema kwa ahadi hizo za thamani mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Washirika wa tabia ya uungu. Maana yake kuna tabia ya uungu tunaambukizwa huku ndani, na sisi ile tabia inaanza kuumbika ndani yetu. Ukicheka unacheka kama Mungu, unaona kama Mungu. Hujawahi kuona hadi kuona kabisa mtu anaweza akasema huyu macho yake tu yanaonyesha ameokoka. Hujawahi kuona hivyo? Hujawahi kuona kuna mwanaume, nyie mabinti, kuna mwanaume akikuona si unajua kabisa anachomaanisha, kakuona tu, si ndio? Wanawake, si ndio? Na wanaume, mwanamke akikuona si unajua kabisa anachomaanisha, yaani ameona tu. Lakini utasikia mwanaume anasema wanawake wa siku hizi. Unamwambia wewe baba, kuna shida gani? Eti wewe unaliona hili jicho mtumishi, unafikiri liko sawa? Unaelewa maana yake? Maana yake kuna tabia imeathiri mpaka anavyoona. Na kuna mtu akikupigia tu simu, hata akituma message, hajaongea kitu, lakini unajua yale maneno anayosema kwenye message. Hata kama ni mtumishi ulikuwa unamuomba ushauri, akiwa anaongea na wewe, si unaweza ukagundua anakokwenda sio. Lakini shida ya kanisa la sasa, kwa sababu anayeongea kaharibika na anayeomba msaada naye kaharibika, nini kinatokea? Uharibifu dabo dabo, uharibifu. Nini? Kwa sababu ya tabia za asili. Mabinti wadogo wadogo tu wale, wakina Abia, wakina nani, wakina walikuwa wadogo wadogo kabisa wale. Na hiyo ndio unaikuta sasa kwenye kwaya au kwenye baadhi ya maeneo vikundi, unakuta watu wanaimba umo umo wanatongozana, wanatongozana. Wewe unafikiri ni nini? Tabia za asili. Mwingine hajapona kwenye hilo eneo. Na yeye asiogopi. Unaweza kuwa mhubiri, unaweza ukawa bishop kabisa, lakini hizi tabia zikakuumbua. Haleluya. Na hizi tabia unajua zinakwambiaje? Zinakwambia unawezaje kuishi hivi? Kama ni mdada au ni mama, inamwambia unawezaje kuishi peke yako? Kwa mfano, unawezaje? Wewe unaishi peke yako wakati una Roho Mtakatifu, unaishi peke yako. Naona kubali, naishi peke yangu. Na huyo Mungu unaishi naye. Tabia za asili. Hebu nipungie mkono wako kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie tuingie kwenye maombi, si ndio watu wa Mungu? Tumalizie tuingie kwenye maombi, eh? Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu unapomruhusu akufanye upya, anaumba tabia za kiungu ndani yako. Sasa tunapoenda kumalizia, nimalizie hili jambo la mwisho. Jambo la mwisho ambalo huwa anafanya anapokufanya upya ni kukufanya imara katika nguvu za ndani, nguvu ya ndani, nguvu ya rohoni. Ndio nazungumza nguvu ya ndani. Kukufanya imara katika nguvu ya ndani. Unajua nafundisha hivi, ulitakiwa unaandika, naona wengine hawaandiki. Roho ukiwa unaongezeka nguvu, nguvu za ndani. Ni kosa nguvu za ndani kutokuongezeka. Na nguvu za ndani Hazipimwi tu wakati unakemea pepo, unielewe, wala hazipimwi wakati unahubiri, zinapimwa wakati unaishi maisha yako binafsi huko, ndio zinapimwa hapo. Kwa sababu hapo ambazo ukaja ukahubiri, ukafundisha au ukakemea pepo, kumbe ni maombi ya watu wengi walioomba. Umenielewa ninachosema? Unaweza ukatumika, kumbe ni mafuta tu yako juu yako. Unajua Roho Mtakatifu kuwa juu yako ni tofauti na kuwa ndani. Mafuta yakiwa juu ya kitu, Mungu anaweza akaachilia mafuta mpaka juu ya mawe. Anaweza akaachilia mafuta mpaka juu ya kibao cha kanisa. Watu wakiona tu kibao, anafuata kile kibao, anasema nimekuja hapa, niliona kibao pale barabarani, nimekuja hapa nataka mniongoze sala ya toba. Yaani kibao tu kilivyo na mafuta kimemvuta mtu kuja kanisani. Kibao peke yake. Kwa nini? Kwa sababu mafuta yako juu ya kile kibao. Sasa nazungumza juu ya nguvu ya ndani. Maana yake mtu anafanywa imara ndani, kuanzia ndani. Na hii ndio kesi kubwa. Kufanywa imara kuanzia ndani. Fungua Biblia yako, Waefeso 3:14 hadi 15. Waefeso 3:14 hadi 15. Naenda kwenda kumalizia. Waefeso 3:14 hadi 15. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Andika mpaka 16, mpaka 16. Mstari wa 16 unasema, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Nataka niwaulize swali hapa kabla sijaelezea kidogo. Hivi tunaposema hili jengo ni imara, hatujaona msingi wake, lakini tumeiona tu kwa nje. Tunaposema ni imara, maana yake nini? Tunaposema hili jengo ni imara, tunamaanisha nini? Kwa mfano, hapa alipokaa mtumishi wa Mungu kungekuwa na ufa. Sawa? Alafu nije hapa niwaambie hili jengo ni imara, mtanijibuje? Kwa nini mtasema sio imara? Kwa sababu linaonyesha nini? Ufa, kwamba wakati wote linaweza kula nini? Na maisha ya kiroho yako hivyo hivyo. Kuna mtu anaweza kama amejengwa kama jengo hili na watu wanamuona kabisa, lakini sio imara. Na uimara wa mtu wa kiroho ni ndani, sio nje. Ni ndani ya utu wa ndani, sio nje. Ndio maana anasema awajalieni ninyi kufanywa imara kwa nguvu. Angalia lile neno, kufanywa imara, kufanywa imara. Hao wanaowaambia wameokoka, wameokoka, na wengine ni watumishi wa Mungu, walikuwa kanisa la Efeso. Anawaambia Mungu awajalieni, maana yake awape kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake. Maana yake Paulo anataka kusema nini? Roho Mtakatifu moja ya kazi alionayo ni kuwafanya imara, lakini sio imara tu, imara kwa nguvu. Mwambie jirani yako nguvu. Unafanywa imara kwa nguvu, sio maneno ya mdomoni. Nguvu nasema, sio maneno ya mdomoni, nguvu. Unafanywa imara kwa nguvu, tena katika utu wa ndani, kwa kazi ya Roho wake, Roho Mtakatifu. Maana yake ni kama Paulo anawaambia hivi, haya maombi ninayoomba, atakayefanya hii kazi ni Roho Mtakatifu. Kazi yake anaifanya wapi? Katika utu wa ndani. Anafanya jambo gani? Anawafanya imara kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu katika utu wa ndani. Unisikilize mtu wa Mungu. Mtu mwenye nguvu aliyefanywa imara katika utu wa ndani kwa nguvu, yaani ana nguvu za ndani, ana nguvu za ndani. Utamuona hata akiwa anapitia mapito, halalamiki, halii, ni kama vile hakuna kinachotokea. Unanisikia?
Dhaifu katika nguvu za ndani, cha kwanza utakuwa mtu wa kukata tamaa. Unajikatia tamaa na unakata tamaa. Utakuwa mtu wa kulialia hata ambapo hukutakiwa kulia. Mtu mwenye nguvu za ndani hazimii. Unajua ishara ya kuzimia maana yake nini? Mtu aliyepoteza matumaini hata ya kuishi. Ukiona mtu anapoteza tumaini la kufanikiwa, shida sio yeye, hana nguvu ya ndani, ni dhaifu katika nguvu ya ndani. Ukiona mtu anapoteza tumaini la kuwa na ndoa yenye furaha au amani, ni dhaifu katika nguvu ya ndani. Shida sio udhaifu wa mume wake, yeye ndiye dhaifu. Shida sio udhaifu wa mke wake, yeye ndio nani? Dhaifu. Kwa sababu mtu mwenye manguvu ya ndani aliyefanywa imara kwa nguvu za ndani, hakuna cha kumvunja moyo. Kwa sababu hata mazingira ya nje yakimvunja moyo, Biblia inasema atajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Kinachomfanya ajitie nguvu ni ile nguvu ya ndani aliyonayo. Okay, namalizia. Kuna maombi hujibiwi kwa sababu kiwango cha nguvu kinachosukuma maombi ni kidogo. Kasome Waefeso 3:20. Atukuzwe yeye, si ndio Biblia inasema? Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Sema ya ajabu mno. Unaelewa mambo ya ajabu mno? Haya ni mambo ya kushangaza, sio anayofanya kanisani, kwenye maisha yako. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa hiyo kumbe Mungu anawezaga kufanya mambo ya ajabu mno kuliko hata tuyawazayo. Wewe si unawaza kitu Mungu atende kwenye maisha yako, si unawaza Mungu atende kwenye familia yako, lakini yeye anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyawazayo, kuliko tuyaombayo. Unapoomba, Mungu nifungulie mlango, nataka hiki, nataka hiki, nahitaji hivi, nahitaji hivi. Na yeye anasema anaweza kufanya kuliko unayoyaomba. Kama ni mchungaji, unapoomba kwa ajili ya kanisa lako, Mungu nahitaji, Mungu anasema anaweza kufanya kuliko tuyaombayo. Tena sio tu kuyafanya mambo, anasema mambo ya ajabu mno. Sio ya ajabu tu, ya ajabu mno. Mnaelewa lugha ya Biblia? Ya ajabu mno, yani yakitokea kila mtu anabaki anasema haya mambo sio ya kawaida. Mambo ya ajabu mno kuliko tuyawazayo na tuyaombayo, kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Lakini anawezaje kufanya? Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sio nguvu tu, lakini nguvu itendayo kazi. Na wale wanaofuatilia habari ya nguvu na mamlaka wanajua, ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza hapa, nguvu itendayo kazi haitwi passive, inaitwa active. Kuna aina mbili za nguvu za Mungu ndani ya watu. Kuna nguvu inaitwa active power na passive power. Kila aliyeokoka ana nguvu ya Mungu ndani, lakini kwa habari ya passive and active power ni tofauti. Ndio maana wote mna nguvu, lakini mwingine nguvu yake ni active power. Active power ndio nguvu inayoleta matokeo kwenye maisha ya mtu, inaleta matokeo kwenye maisha yako. Lakini passive power ni nguvu iliyoko ndani, inamuonyesha tu kwamba Mungu yuko na wewe, lakini no impact. Mungu, nataka nimuombe Mungu mpaka kutokee nguvu yake. Nataka nimuombe Mungu mpaka aathiri ndoa yangu, aathiri maisha yangu, kwa kiwango cha nguvu kilichoko ndani yako. Kadri maana yake kipimo. Kama una nguvu ndogo, matokeo gani yatatokea? Madogo. Nguvu kubwa, matokeo makubwa. Na sio nguvu kubwa tu, lakini nguvu itendayo kazi ndani yako.
Ndio maana angalia leo shetani anavyofanya. Anajua haya ninayokuambia, si anayafahamu. Kwa anaondoa kwenye akili za watoto wa Mungu kuwekeza juu ya kuongezeka katika nguvu. Wakati ukisoma Biblia, umewahi kusoma Luka 1 mstari wa 80? Kuna mstari wa 80 kama umewahi kusikia. Mstari wa 80. Umewahi kusikia mstari wa 80? Ngoja, huu mstari umekuja hapa hapa. Ngoja nikusomee, nimalize tuombe. Mstari wa 80, unisikilize. Mstari wa 80. Luka 1 mstari wa 80. Yaani ni mstari wa mwisho kabisa kwenye Luka sura ya kwanza. Unasema yule mtoto akakua, yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Napenda hapa sasa. Yule mtoto akakua, sema akakua. Ukishaokoka unakuwa mtoto kiroho. Biblia inasema yule mtoto akakua. Na alipokuwa, Biblia inasema akaongezeka nguvu. Nguvu ya wapi? Nguvu rohoni, sio mwilini, rohoni. Maana yake alikuwa na nguvu, lakini aliongezeka nguvu. Alikuwa na nguvu, lakini akaongezeka nguvu wapi? Rohoni. Muulize jirani yako, huwa unaongezekaga nguvu rohoni wewe? Anasemaje? Akaongezeka. Jamani, akaongezeka. Hii inatuonyesha kwamba nguvu ya Mungu huwa inaongezeka kwa mtu. Huwa inaongezeka. Akakua yule mtoto, akaongezeka nguvu rohoni. Kwa nini aongezeke nguvu rohoni? Kwa sababu ya kazi anayoiendea, kwa sababu ya upinzani atakaokutana nao, kwa sababu ya jambo analotakiwa kulifanya. Ni jambo linalotakiwa lilete matokeo duniani. Kuna watu wanataka kuleta matokeo, wanataka kuleta impact. Binti anataka alete matokeo, kijana anataka alete matokeo, mhubiri anataka alete matokeo, mwalimu anataka alete matokeo, mama anataka alete matokeo, tena matokeo kwenye familia yake. Anataka aone kuna matokeo ya kimungu yanaonekana kwenye familia kwa sababu yeye ameokoka. Sikiliza, lazima nguvu yako iongezeke rohoni, na hakuna anayeongezaga nguvu, ni Roho wa Bwana peke yake. Hakuna anayeongezaga nguvu, ni Roho wa Bwana. Mimi nikikuwekea mikono namna hii, nguvu ikakushukia ukadondoka chini, hiyo ni nguvu ya kitambo, kwa sababu imetokea nje. Nguvu anayosema kuongezeka ni nguvu ya ndani, ya ndani. Hata kama mhubiri hayupo, hata kama mchungaji hayupo, hata kama mwombaji hayupo, lakini ile nguvu inakuwa na wewe, nguvu ya ndani. Na tunaposoma kanisa la Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu alipowajilia, moja ya kitu alitengeneza ndani yao ni nguvu ya rohoni. Wale watu, wale mababa walikuwa na nguvu, nyinyi watu walikuwa na nguvu, lakini ile nguvu hawakuipata tu bahati nasibu, waliwekeza. Kasome, waliwekeza, sio nguvu ya patapotea, ile waliwekeza kuipata. Biblia inasema walikuwa wanakaa pamoja, wanaimba, wanasifu, wanaomba, wanafanya ibada, mpaka siku ya 50 ilipotokea, siku ya Pentecost. Tena ilikuwa ni ghafla, walikuwa mahali pamoja, hakuwepo hata anaye zulula zulula. Sisi leo kanisani, mara uje ibada hii, ibada ijayo usiwepo. Kwenye kongamano tu semina, uje leo, kesho usije. Alafu nasema nataka nguvu za rohoni. Acha bwebwe. Haipo hiyo, labda nguvu za giza na za mashetani. Lakini nguvu ya Mungu, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ni Mungu wa utaratibu. Anakupenda sawa, lakini kukuimarisha ndani yako kuna kutegemea wewe. Na mnielewe jamani, nguvu ya ndani ya rohoni. Unajua nguvu ya Mungu saa nyingine inapoongezeka ndani, wale walio na nguvu ya Mungu wananielewa hii kitu. Ndani yako kuna wakati unasikia kama moto, moto. Kuna wakati nguvu ya Mungu huwa inabadilika, inakuwa kama moto, kama umeme hivi. Kwa nini inakuwa kama moto? Maana yake inaweza kuchoma baadhi ya vitu ndani yako. Kuna vitu having'olewi hivi.
Maisha vinahitaji power. Kuna vitu huwezi kuvihamisha kwenye ulimwengu wa roho kama hakuna power, kama hakuna nguvu. Na ndio maana hata lugha tunaongea ni lugha ya power. We speak the language of power. Hakuna mamlaka inafanya kazi bila kuwa na lugha ya nguvu. Nguvu. Hakuna mamlaka. Unaweza, najua kuna mtu anasema mwalimu naongea kitu gani sasa? Wewe umesomaga ile Mithali 24:10 hadi 11. Si umesomaga? Akizimia siku ya taabu, maana yake nguvu zake ni nini? Madhara ya kuwa na nguvu za Mungu kidogo, utazimia siku ya taabu. Yaani ukikutana na taabu tu kidogo umeshazima. Unazima kiroho mpaka kimwili. Nasikia naacha kwenda kanisani. Kwa nini? Kila kinachofanya kiendi. Sina hata sadaka ya kutoa kanisani. Kwa hiyo naacha. Ndio kazima kiroho. Baadaye utasikia, Bwana si urudi tu leo nichukue uniondoe. Wewe unafikiria naomba amuondoe, kumbe anawaza kufa kufa. Kashazima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana kuna wakati huwa nawashauri watu, kwa mfano mabinti ambao bado hamjaolewa nyinyi, hata kama umempenda kijana sana, ile kwamba hana imani ya Mungu katika Yesu Kristo, haijalishi ni handsome kiasi gani, jicontrol. Ukija kwangu mimi sitakushauri kuolewa naye kama hujaolewa. Huwezi kuja kwangu tu ukasema mimi naolewa na mganga wa kienyeji, alafu kaja na wadada mnajuaga kutishia, eti unakuja kunitishia, unamtishia mwalimu, unamwambia mwalimu, niko kwenye maombi ya mfungo nitambadilisha. Ambia wewe acha ujinga. Wewe mwenyewe umeshindwa kujibadilisha, utambadilisha mwingine? Eti nitambadilisha, nitamngoa. Niko kwenye maombi ya kungoa, tamngoa kule, nitakuja huku. Nenda kwa tamaa zako, utakuja kunikumbuka. Nakupa ushauri na nakuonya kwenye madhabahu hii. Mwalimu, kwa nini unaongea hivi? Usifikiri naongea kama huyo mtu hayupo hapa. Usitumbukie huko. Utakufa kiroho, utazima, kwa sababu kwanza nguvu yako tu ni ndogo. Haiwezi kutatua changamoto hizi za kawaida. Ndio ukang'oe watu kwenye madhabahu za mashetani walete kwako. Yaani changamoto zako tu za kawaida inashindwa kutatua. Ndio itaweza kumng'oa mtu, imtoe kwenye madhabahu za mashetani, alafu imlete kanisani. Wewe mwenyewe tu hiyo nguvu imeshindwa kuondoa basi ya tutabia, ndio itang'oa mwingine. Achana naye. Ila kama uliolewa kabla hujaokoka na hujapata elimu hii, na kutia moyo. Haijalishi mateso ni mengi namna gani. Mateso ya mwenye haki ni mengi mno, lakini Bwana umuokoa nayo. Ila lazima uwe na nguvu ya Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokufanya upya, moja ya kitu anakiongeza ndani yako ni nguvu. Unatoka nguvu hata nguvu, nguvu hata nguvu, nguvu hata nguvu. Na nguvu ndio inayokutafsiri, sio maneno ya mdomoni kwamba nimeokoka. Nguvu ya wokovu ndio itakayosema huyu mama ni wa rohoni, huyu kijana ni wa rohoni, huyu baba ni wa rohoni, huyu binti ni wa rohoni. Sio maneno, nguvu. Ufalme wa Mungu sio katika maneno, bali katika nguvu. Na wenye nguvu ndio wanaoteka. Wenye nguvu ndio wanaoteka baraka. Wenye nguvu ndio wanaoteka nyara. Wenye nguvu ndio wanaoteka maeneo. Wenye nguvu ndio wanaoteka chochote ambacho shetani alitaka kuwanyang'anya. Wenye nguvu wanakirejesha. Nguvu sio maneno, nguvu.
Kusomea habari za kina Samson. Ukiwa na nguvu utajisikia raha. Ngoja nikupe ushuhuda wa mwisho nisikilize. Mwaka fulani hii watanielewa wale mnaosimama madhabahuni na nyinyi wenye watoto mnasimama madhabahuni. Upako unavutaga vitu vizuri na vibaya. Upako. Kisha kuwa mtumishi kama hivi, una attract, unamwattract Mungu, vitu vya Mungu na shetani. Vitu vya shetani. Ndio maana unaweza kukuta mama wa watu anahubiri vizuri hapa, anaongoza maombi, lakini kuna wanaume wanakuwa wamekaa kule, anamkata jicho hivi. Mama anasema yule baba atakuwa amezama, ananielewa. Kumbe mwanaume anakadiria, anasema nikilala na huyu mama shida zangu zote zimeisha. Kwa sababu anauona ule upako. Anasema sasa huu upako alionao, kama nikilala naye, si ndio upako wote utahamia kwangu na utaondoa shida. Unaona mawazo ya shetani. Kwa nao unawavuta. Kwa kama ni mdada mzuri anaimba hapa, anavuta vya Mungu na vya shetani. Watu wanamtizama hivi, anafikiri wamezama, wamebarikiwa na kuimba, kumbe wengine wanasema yaani huyu dada na upako wake nikilala naye. Bwana. Kama nguvu zako ni chache, nini kinatokea? Ndio maana ni hatari nguvu zako kuwa chache. Na sio kwenye mambo haya tu, mambo mengi. Nguvu kuwa chache ni hatari. Muda wetu umeenda. Simama kwa miguu yako. My Lord, my Lord. Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe. Kuna kipengele ambacho ndani yangu nasikia mzigo mkubwa sana. Kwamba ndio maana kuna hadi wakati nilikuwa natafakari na waza, nasema hii ni kitu gani? Kwa nini nguvu zinayeyuka ndani ya watu? Unamkumbuka Samson? Wangapi wanamkumbuka Samson? Unamkumbuka Samson? Alikuwa na manguvu, hakuwa na manguvu? Alikuwa na nguvu mpaka akawa anaulizwa, tuambie asili ya nguvu zako. Asili ya nguvu zako ni nini? Samson akamdanganya yule Delila, nikifungwa kwa kamba 7 mbichi. Tena ndio ilikuwa sentensi ya kwanza. Nguvu zangu zitakuwa, takuwa kama mwana, takuwa zaidi kama mwanadamu mwingine yoyote. Maana yake kumbe nguvu za Mungu huwa zinakutofautisha na wanadamu wa kawaida. Alipofungwa zile kamba, si alizikata? Na Biblia inasema kule ndani kulikuweko na wa nini wale? Wafilisti wanamvizia. Biblia inasema walikuwa wanamuotea. Kumuotea maana yake ni kumvizia. Akazikata, wakaogopa hata kumsogelea. Mwishoni dada wa watu anamwambia, kumbe unipendi eh? Unipendi Samson, unipendi. Samson akalopoka. Akaeleza yote yaliyo moyoni. Na Biblia inaeleza kwa nini alieleza yaliyo moyoni. Yale maneno aliyokuwa anaambiwa mara kwa mara, mara kwa mara yalimzidi Samson. Biblia inasema roho yake ikadhihakika. Akaona acha tu nimwambie. Akamwambia siri ya nguvu zake. Na alipomwambia nini kilitokea? Akamnyoa upaa, Samson akalala. Aliposhtuliwa kwamba Wafilisti wanakujia, si alitoka nje ajinyoshe. Hamna nguvu. Walipomkamata walimfanya nini? Cha kwanza walimtoboa macho. Maana yake nini? Nguvu ya rohoni ikiondoka, adui akikuteka, cha kwanza atapiga macho ya rohoni. Macho ya rohoni ndio yanayokusaidia kutambua vya rohoni. Walipomtazama, macho yao yalipofunguliwa, ndipo wakamjua, wakamtambua Yesu. Anakupofusha. Cha pili walimfanya nini? Walimfunga kwa minyororo, si ndio? Na shaba. Alafu wakamtesa na kuanza kumtumikisha wapi? Na uzuri Delila alikuwa anamwambia, niambie siri ya nguvu zako ili tukukamate tukutese. Mwalimu, unatufundisha nini hapo? Nguvu za Mungu zikiondoka ndani yako huwezi kupona kutoka kwenye vifungo hata kama umeokoka. Nguvu za Mungu zikiwa chache, mashetani yatakutesa, wachawi watakutesa.
Vuruga ndoa yako, wanaweza kutesa watoto wako. Ndio maana Roho Mtakatifu anachofanya ni kukufanya upya ili akupe nguvu ndani, ili akupe nguvu ndani. Na watu wengi ambao ni watoto wa Mungu tumefanya makosa mengi sana ambayo yanavunjisha, yanaondoa nguvu za Mungu ndani yetu. Na wengine ndio maana tunachukulia wokovu ni kawaida. Ndio maana hatuwezi kukaa hata na nguvu za Mungu, kwa sababu tunaanguka anguka, tunafanya makosa, tunamwacha Mungu. Mtu alikuwa ameokoka vizuri, anashawishika, anakutana na mambo magumu, anamwacha Mungu. Ninapozungumza kuanguka, sio kwenye uzinzi tu. Unakuwa muongo muongo, unakuwa mtu wa hasira hasira, unakuwa mtu na chuki, ghafla unawachukia watu, hupendi hata kusalimiana nao, umeshaanguka. Na madhara yake unaoanza kuyaona ndani yako ni maumivu, huzuni kwenye moyo, alafu nguvu za Mungu haziwezi kukaa ndani yako, zinaondoka. Umeshaanguka. Na ndani yetu kuhuishwa na kupokea nguvu. Nguvu ya ndani ianze kuongezeka. Kama kuna vitu vilikuwa vinakwamisha nguvu ya ndani kuongezeka, kuanzia jioni ya leo, Roho Mtakatifu atakupa kiu na shauku ya kutamani kuona nguvu ya ndani inaongezeka siku hata siku. Uko tayari? Tuombe. Funika macho yako. Arabashandarabas. Jesus, wewe ni Mungu uliye hai. Damu ya Yesu inanena mema kwa sauti ya chini kabisa. Karabashandarabas. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inatutakasa. Inatutakasa. Oh, inatutakasa. Oh, inatutakasa. Amen, amen, amen. Unisikilize tunapoenda kwenye maombi haya. Tunaenda mbele za Mungu kwa toba juu ya maovu ya kiasili yaliyotengeneza tabia za asili, lakini tutaenda mbele za Mungu aliye hai kwamba yeye atutoe kwenye vifungo vya kiasili vilivyoletwa na tabia za asili na pamoja na roho za asili zinazotoka kwenye koo na kwenye makabila na kwenye maeneo tuliozaliwa na tuliotokea. Lakini tutamwambia Roho Mtakatifu kwamba tuko mbele zako leo, tuondolee Inayotuzofisha ndani yetu, tufanye upya. Na ikiwa kuna nguvu nyingine inayopambana na roho zetu ili tusiwe na nguvu ya roho, hiyo nguvu ikapate kuyeyushwa kabisa na kuondolewa kabisa, na nguvu ya roho ianze kuongezeka kuanzia jioni ya leo. Na utaona saa tunaomba juu ya nguvu ya rohoni, nguvu ya rohoni. Takapokuwa tunaomba juu ya nguvu, nguvu ya rohoni, nguvu ya rohoni, ile nguvu isiyotokana na Mungu haiwezi kukaa ndani yako, haiwezi kukaa ndani yako, haitaweza kukaa ndani yako, haiwezi kukaa ndani yako. Hata kama kuna maeneo ulikuwa unazimia, hata kama kuna mapito unapitia ulikuwa unazimia ndani yako, hata kama kuna uchungu ulikuwa umekaa ndani umesababisha mpaka uzimie, uzimie kwenye masuala ya kiroho, hupendi kuomba tena, hupendi kumwabudu Mungu tena. Baada ya maombi haya, nguvu ya roho italeta matumaini mapya. Karabashadarabas rimandarabasa rindorobosandarabako. Umekuwa huoni matokeo kwenye maisha yako. Unamwomba Mungu kwa siku nyingi, unamwomba Mungu kwa miaka mingi, lakini hauoni mambo yakitokea. Lakini jioni ya leo, baada ya Roho wa Bwana kuizalisha nguvu ndani yetu, matokeo yataanza, matokeo yataanza. Hata kama huoni njia kwenye maisha yako, hata kama umekuwa ukiona ukuta, hata kama umekuwa ukiona viambaza, nakwambia hakuna jambo la kumshinda Bwana. Viambaza vitaangushwa chini kwa nguvu ya Mungu aliye hai itakayoanza kuopaleti ndani yako, nguvu itakayokuwa inatenda kazi ndani yako mama, ndani yako kijana, ndani yako baba, ndani yako mtumishi wa Mungu. Karabasha, jiachilie mbele za Bwana, funika macho yako. Hii ni saa ya Roho wa Mungu, ni saa ya Roho Mtakatifu, ni saa ya Roho wa Mungu, ni saa ya Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu. Na nitakwambia kuna vitu ambavyo navisikia kwenye madhabahu hii ndani ya moyo wangu, watu ambao wamekandamizwa na mizigo, hao baada ya maombi haya watakuwa wanasogea mbele. Kila akiamka hivi amekandamizwa, kuna mateso na mapito anayoyapitia yamemfikisha mahali haoni kama anaweza kuendelea mbele, haoni kama anaweza kusimama, haoni kama na yeye anaweza kuwa mtu miongoni mwa watu. Nataka nikwambie Bwana yuko hapa, aliyesema leteni mizigo yenu yote nami nitawapumzisha. Kuna saa ya pumziko ambayo Roho Mtakatifu anaileta. Hii ni saa ya pumziko, kupumzisha mizigo uliyoibeba kwenye maisha yako, uliobeba kwenye maisha yako. Ni leo, sio kesho. Karabasha. Kwa nitakapoongoza haya maombi, nitakapoongoza haya maombi, wewe ambaye ndani yako umekuwa na mzigo unakukandamiza, utasogea hapa mbele. Unanyanyaswa na nguvu za giza kwenye ulimwengu wa roho, mambo hayaendi, utasogea hapa mbele, nitakusaidia. Kama unaweza kuomba huko huko sawa, lakini nasikia ndani yangu kuna watu wa namna hiyo na Mungu anataka kuwafungua na kuwasaidia. Fuatana na mimi maombi haya juu yako, na anayajua maisha yako kuliko yeyote yule. Yuko juu yako. Funika macho yako, uliyeko mbele na uliyeko kule nyuma, funika macho yako. Bwana, niko mbele zako jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, nimesikia neno lako, neno la uzima. E Bwana, neno lako limenionyesha namna ambavyo nimekwama kwenye maisha yangu ya kiroho na kimwili.
Unajua mapito yangu, unajua mwenendo wangu. E Bwana, ninanyenyekea kwako jioni ya leo, ninakuja mbele zako kwa moyo wa unyenyekevu, kwa toba. E Bwana, unirehemu. E Bwana, ninatubu kwa ajili yangu na uzao wangu, unirehemu e Bwana, unisamehe e Bwana chochote ambacho nimehusika kufanya kikafungua mlango wa roho za mateso na mahangaiko kwenye maisha yangu. E Bwana, ninatubu kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatubu e Bwana kwa ajili ya kila tabia unayoiona kwenye maisha yangu, tabia yoyote isiyokufurahisha, tabia yoyote isiyokupendeza, jioni ya leo, jioni ya leo ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana, ninatubu e Bwana. Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba unitakase maovu yangu yote, makosa yangu yote, matendo yangu yote yasiyokufurahisha. E Bwana, jioni ya leo unisamehe Bwana, unisamehe Bwana, unisamehe Bwana, unisamehe Bwana. Na unaponisamehe uyabadilishe maisha yangu jioni ya leo, jioni ya leo. Roho Mtakatifu, nikukaribisha na kukaribisha na kukaribisha. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, karibu Bwana, karibu Bwana kwenye moyo wangu, unifinyange, unitengenezee tabia mpya, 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 Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. E Bwana, mzigo wowote uliokaa kwenye maisha yangu, huo mzigo ulionielemea, huo mzigo unaonyanyasa maisha yangu, jioni ya leo uniondolee Bwana, uniondolee Bwana, uniondolee Bwana, kwa jina la Yesu. Ingia kwenye maombi sasa. Usiangalie jirani yako, omba, omba. Usikae chini, usikae chini. Haya ni maombi mengine ya vita, hakikisha ukae chini. Ni maombi ya vita mengine, ni vita inapigana. Ingia kwenye maombi mpaka kule nyuma. Usishangae kinachomtokea mwenzako. Nguvu za Mungu ziko hapa. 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 Nguvu za Mungu ziko juu yako. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Mungu anajua mpaka asili ya kuzaliwa kwako. Mungu anajua, anajua maisha yako. Anajua maisha yako kwenye ulimwengu wa roho, anajua maisha yako. Huo moto wa Roho Mtakatifu unapita mpaka kwenye ardhi uliozaliwa, unapita mpaka kwenye tumbo, mpaka kwenye tumbo, mpaka kwenye tumbo, mpaka kwenye tumbo, kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Roho za asili, kila tabia ndani yako, kila tabia ndani yako, kwa damu ya Yesu aliye hai, hizo tabia za kulisi, haya chomoka sasa na maroho ya asili kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, toka, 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 achia sasa, achia sasa, kwa moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa hizo tabia, kataa hizo roho, kataa hizo tabia kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu aliye hai. Funguka, funguka kwenye maisha yako, funguka sasa, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Pokea nguvu, pokea uweza, pokea nguvu, pokea uweza, pokea nguvu sasa, pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu aliye hai. Funguka kwenye maisha yako, funguka, uwe huru, uwe huru kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, funguka dada, roho za asili ninazipasua, toka. Yes, toka kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, funguka kwenye maisha, funguka kwenye maisha, funguka kwenye maisha. Kila mzigo ninauyeyusha, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka sasa, yeyuka, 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 yeyuka kwa damu ya Yesu aliye hai. Yes, Bwana akuweke huru, Bwana akuweke huru. Funguka mama, funguka. Endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Funguka kuanzia sasa. Yes, huo mzigo na uondosha, na uondosha huo mzigo, na uondosha kwenye maisha yako. Haya, mzigo uliokaa ndani yako unayeyuka kwa damu ya Yesu aliye hai. Funguka, funguka kwenye maisha yako. Ninapasua nila. Yes, kila mzigo, kila mzigo ndani yako unayeyuka. Bwana akuumbie, Bwana akufungue mama. Pokea kuwa huru, pokea kuwa huru kwa damu ya Yesu. Pokea kuwa huru, pokea. Yes, Mungu afungue maisha, Mungu afungue maisha, Mungu afungue maisha. Funguka kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka, funguka tangu leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Ndiyo, ndiyo, pokea. Bwana akutoe mzigo, Bwana atoe mzigo wako, Bwana atoe mzigo wako. Funguka, Funguka, shika kifuani. Funguka kwa damu ya Yesu aliye hai. Funguka tangu sasa. Funguka tangu sasa. Huo mzigo unayeyuka. Huo mzigo unaachia maisha. Funguka. Damu ya Yesu. Funguka Bwana. Funguka. Pokea, pokea. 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 Funguka. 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 Fire in the mighty name of Jesus. Fire. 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 Yes. Funguka. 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 Huo mzigo ninauamuru. Ninatowesha kila mzigo ndani yako. Toka. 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 Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Agano la mashetani. Toka. Yes. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakuweka huru. Funguka, funguka kwenye maisha yako. Funguka. Damu ya Yesu ikuweke huru dada. Funguka kwenye maisha yako. Funguka. Funguka. Kwa damu ya Yesu. Funguka sasa. Funguka. Funguka sasa. Kila mzigo toka. Achia maisha yako. Achia maisha yako. Ulimwengu wa roho maisha yako ninaukomboa. Ulimwengu wa roho maisha yako ninaukomboa. Funguka. Achia maisha yako. Achia maisha yako. Kuanzia sasa. Damu ya Yesu kuweke huru. Damu ya Yesu inakutoa mzigo. Damu ya Yesu inakufungua. Funguka kwenye maisha yako. Endelea kuomba. Pokea. Pokea kuwekwa huru. Pokea nguvu ya kuuisha. Nguvu ya kuweka huru. Kwa damu ya Yesu. Funguka, funguka dada. Funguka mtumishi wa Mungu. Funguka. Pokea kuwekwa huru. Pokea damu ya Yesu. Yes. Bwana akufungue kuanzia sasa. Ndio, kila mzigo yeyuka. Mzigo wa mateso. Yes. Funguka. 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 Achia maisha yako kuanzia sasa. Funguka. Moto. Moto kwenye nafsi yako. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. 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 Aya. Aya, aya, aya. Moto. Kwa damu ya Yesu. Ndiyo. Damu ya Yesu kufungua kila mzigo kwenye maisha yako. Toka. Yes. Toka. Damu ya Yesu. Funguka. Funguka baba. Funguka. Moto. Moto ndani yako. Moto in the mighty name of Jesus. Moto. Moto ndani yako. Ninayeyusha kila mzigo kwenye ulimwengu wa roho. Kila mzigo unayeyuka. Kila mzigo. Kila mzigo. Yes. Funguka nafsi yako. Funguka, mwekee mkono kifuani. Funguka dada. Funguka. Pokea, funguka. Funguka. Moto. Moto. Moto.
Yako ninayafungua maisha yako kwa damu ya Yesu aliye hai. Yes. Funguka kuanzia sasa. Damu ya Yesu ninapasua kila ngome na misingi yoyote ya mateso kwa damu ya Yesu aliye hai. Funguka dada, funguka, funguka kuanzia sasa, funguka kwa damu ya Yesu. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Yes, yes, uwe huru. Pokea mizigo yako inatuliwa kuanzia dakika hii kwa damu ya Yesu aliye hai. Funguka. Mateso yanaachia.